Mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakuwa nami Farida Othman, lakini tutakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kubana nywele kwa bibi harusi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitoa maoni, nikiwa namaanisha kwamba yale maombi ni jinsi gani bibi harusi unaweza kumbana hivi na hivi. So naomba leo nikuonyeshe ni jinsi gani nitakwenda kubana hairstyle mbalimbali special tu kwa ajili ya maharusi. So yes, lakini pia kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Mbali na hapo, ni hairstyle hii ambayo nitakwenda kubana kwa siku hii ya leo. Wanaweza wakatumia maharusi mbalimbali. So karibu tizama video hii, make sure una like, una share na una comment. Lakini kwa siku hii ya leo nitakwenda kutumia nywele ya aina ya bambusha. Nywele hii ni nzuri kabisa kwa nywele aina zote, haijalishi nywele yako ina dawa au haina dawa. Mbali na hapo, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram nikizungumzia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook tunatumia Farida Othman. So tuende moja kwa moja kuanza jinsi ya kubana hairstyle yetu hii kwa siku hii ya leo. So nywele zangu kidogo ni kavu, kwa nitaziweka maji. Na makeup hii tayari nimekwisha ifanya na nimekwisha posti katika YouTube channel hii. Kwa hiyo baada tu ya kuiweka maji nywele yangu vizuri, nitatumia pink lotion ili kulainisha nywele yangu. Oh yeah. Yes. Mafuta mbali kidogo, then nitapaka mafuta yangu ni ya mgando ili kuifanya nywele yangu ilainike zaidi. Kama nilivyokuambia, ni makeup hii tayari nimekwisha iposti katika YouTube channel hii. Ni makeup special kabisa kwa bibi harusi. Kwa hiyo nywele yangu nitatumia blow dry kidogo kuinyoosha. Style ya kwanza ambayo nitaanza nayo leo ni kidoti. Kidoti hichi unaweza ukabana special kabisa kwa ajili ya maharusi kwa sababu ni kidoti ambacho kitakuwa kikubwa kidogo. Kwa hiyo nitatumia gel kulaza nywele zangu vizuri. Na gel haijalishi hata kama nywele ina dawa au haina, it's better ukatumia gel kwa sababu gel itakufanya nywele yako ilale vizuri na kupata muonekano mzuri zaidi. Na nywele zangu hizi zote nitazivuta katikati hapa. Baada hapo nitatumia rubber band kushika nywele zangu ili niwe comfortable. Yes, kama ambavyo nilikwambia hapo awali, nitatumia bamboo chain kwa ajili ya kubana kidoti hichi, ikiwa ni kwa ajili ya hasa kwa bibi harusi.
Nitaifungua nywele yangu. Yes, nitachukua nywele yangu kama ilivyo, nitaifungia hapa katika hichi kidoti changu. Yes. Kwa mtu wa kawaida unaweza ukaweka hivi na ukatoka vizuri. Yes, so hairstyle. Yes, lakini kwa kuwa tunabana kitu kingine tofauti, let me show you something. Nywele nitainyoosha kama ilivyo, then nitachukua kidoti. Kidoti ambacho ni kama hiki hapa. Nitavalishia kidoti changu hapa sehemu ya katikati kama ambavyo unaona. Baada hapo nitabana kwa chupio ili nywele yangu iwe comfortable. Yes. Kwa baada ya kubana hivi, nitakachofanya nitachambua nywele yangu.
Mama, I dedicate this song to you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you.
Sorry. Unapochambua nywele hakikisha inachambuka vizuri, ili inapochambuka vizuri hata ukija kubana nywele yako itakuwa imebalance vizuri kabisa. Kwa hiyo nitakachofanya nitachukua rubber band nitaivalishia hapa katikati. Just like this. Okay. Kwa baada hapo nitaitengeneza nywele yangu hii iliyobaki. Nitaitengeneza ikae round ambayo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo unapotengeneza round yako make sure unaweka round nzuri, kwa sababu unapoweka round mbaya ndio nywele yako itakayokaa vibaya. Nitairudishia huku na bana kwa chupio. Mikono inauma. Kwa nitabana na hapa. Kujibana mwenyewe just like unaweza so simple sana, lakini ukiwa unambana mtu inakuwa ni more than simple. Ni hairstyle ambayo ni rahisi, lakini brides wengi sana wamekuwa wakiitumia na watu wengi sana wamekuwa hawajui inakuwaje mpaka kile kidoti kinasimama vile na kinakuwa kikubwa, inakuwaje? So ambavyo nilikuahidi hapo mwanzo wa channel hii tutakuwa tunatumia zile njia ambazo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo bado tunaendelea kukitengeneza kidoti kikae vizuri, na raha ambapo ukiwa umeweka kile kidoti ndani unakuwa comfortable kuweka hizi Chupio. Natumia chanuo ili kufanya nywele yangu ibalance vizuri kila kona, kuanzia upande wa nyuma mpaka upande wa mbele. Yes, so finally banio letu litakuwa katika muonekano huu hapa. Make sure unalitengeneza banio lako linakuwa limebalance, ili hata kama ni bibi harusi inakuwa sio rahisi banio kutoka. Lakini kwa baada hapo tutakwenda kuweka urembo. Mimi nitatumia urembo tu wa nywele kama huu ambao unauona. Kwa urembo wako it depend. Ukiamua kuweka mkubwa ni wewe, ukiamua kuweka mdogo it's just like this one. Mwingine anaweza akaweka urembo kama ambavyo mimi naweka hapa kwa siku ya leo, lakini mwingine anaweza akaweka kama ni crown, kama ni nini. Yes, just like this one, as you can see. Ni simple simple style, lakini ni style ambayo ni nzuri na it's very very unique. Kwa hiyo baada hapo nitakwenda kulaza nywele zangu za upande wa mbele, nitaenda kuzilaza baby hair just like this. Yes. I hope umependa video yangu. Na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho katika jinsi ya kubana nywele ya bibi harusi, hii ikiwa ni kidoti style kama ambavyo unaona muonekano wangu huu kwa siku hii ya leo. Lakini pia kama upenda video hii, make sure una like, una share na una comment. Mimi nikusisitize tu endelea kunifuatilia katika ukurasa huu wa YouTube, tukiwa tunatumia Farida Othman, lakini pia Facebook tunatumia Farida Othman, bila kusahau Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook tuna groups ambalo ni kwa ajili ya mafunzo ya makeup. Nenda pale YouTube search jifunze makeup na malemba, kisha jiunge nasi upate kujifunza vitu vingi zaidi kama ambavyo unaona katika screen yako. 0657292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup pamoja na malemba, sisi tupo jijini Dar es Salaam, tunafundisha bei rahisi sana kwa shilingi 50,000 tu. Muda ni wiki 3, vifaa ni juu yetu, utajifunza kwa vitendo kama ambavyo unaona muonekano kama huu, utajifunza live kabisa kwa vitendo zaidi. Yeah. Kwa nikutakia siku tu iliyokuwa njema, nikutakia asubuhi njema, mchana mwema au siku mwema. Wewe tu ambaye inategemea unatazama video hii kwa wakati gani. Niseme asante na tukutane wakati mwingine tena. Kwaherini na bye bye. Enjoy guys. Yes, so finally banio letu litakuwa katika muonekano huu hapa. Make sure unalitengeneza banio lako linakuwa limebalance, ili hata kama ni bibi harusi inakuwa sio rahisi banio kutoka. Lakini kwa baada hapo tutakwenda kuweka urembo. Mimi nitatumia urembo tu wa nywele kama huu ambao unauona. Kwa urembo wako it depend. Ukiamua kuweka mkubwa ni wewe, ukiamua kuweka mdogo it's just like this.
Mwingine anaweza akaweka urembo kama ambavyo mimi naweka hapa kwa siku ya leo, lakini mwingine anaweza akaweka kama ni crown, kama ni nini. Yes, just like this one, as you can see. Ni simple simple style, lakini ni style ambayo ni nzuri na it's very very unique. Kwa hiyo baada hapo nitakwenda kulaza nywele zangu za upande wa mbele, nitaenda kuzilaza baby hair just like this. Yes. I hope umependa video yangu. Na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho katika jinsi ya kubana nywele ya bibi harusi, hii ikiwa ni kidoti style kama ambavyo unaona muonekano wangu huu kwa siku hii ya leo. Lakini pia kama unapenda video hii, make sure una like, una share na una comment. Mimi nikusisitize tu endelea kunifuatilia katika ukurasa huu wa YouTube, tukiwa tunatumia Farida Othman, lakini pia Facebook tunatumia Farida Othman, bila kusahau Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook tuna groups ambalo ni kwa ajili ya mafunzo ya makeup. Nenda pale YouTube search jifunze makeup na malemba, kisha jiunge nasi upate kujifunza vitu vingi zaidi kama ambavyo unaona katika screen yako. 0657292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup pamoja na malemba, sisi tupo jijini Dar es Salaam, tunafundisha bei rahisi sana kwa shilingi 50,000 tu. Muda ni wiki 3, vifaa ni juu yetu, utajifunza kwa vitendo kama ambavyo unaona muonekano kama huu, utajifunza live kabisa kwa vitendo zaidi. Yeah. Kwa nikutakia siku tu iliyokuwa njema, nikutakia asubuhi njema, mchana mwema au siku mwema. Wewe tu ambaye inategemea unatazama video hii kwa wakati gani. Niseme asante na tukutane wakati mwingine tena. Kwaherini and bye bye. Enjoy guys.